Unajua, tunapokuwa katika mahusiano kuna vitu fulani ambavyo vinapaswa kukaa katika akili yetu. Tunapaswa kufahamu kwamba kuachana kupo. Kwa nini tunapaswa kufahamu hivyo? Kwa sababu uliye naye, kwa sababu unaishi naye katika mahusiano, mmelelewa katika familia tofauti, mmelelewa katika maadili tofauti, mmelelewa katika falsafa ya maisha tofauti, na mbaya zaidi mnakuwa kabila tofauti. Kwa lazima uset mind yako kwamba kitu kuachana kipo. Na mara nyingi tunapoachana, mara nyingi huwa tunaombeana vidua fulani hivi vibaya. Na mara nyingi tunapoachana kuna ambao wanakuwa wanateseka, kuna upande fulani hivi unakuwa unateseka. Kwa nini? Kwa sababu ulipenda zaidi. Lakini kuna upande fulani hivi ambao unakuwa una enjoy. Sasa katika video hii nataka nikupe vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ukampa jakararo ex wako. Vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ukaweza kuendesha maisha yako ya kila siku very very smoothly, na mwisho wa siku ex wako akaanza. Aha. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya wewe kama muachwa au mtarakiwa ni usiposti vijembe. Posti kazi, posti vitu vya maana. Ukiposti vijembe ukaanza kuposti maneno maneno ya kumkomoa ex, ataanza kuona wewe ni mbonge la mjinga, atakuona yes, sasa anaanza kuhangaika. No, sasa ili asifanye hivyo, posti umekula vizuri, posti umevaa vizuri, posti umepata mwingine zaidi yake, posti vitu vya maana ambavyo vinapeleka maisha yako mbele, lakini kwa makini, usiposti kama crazy. Posti mara moja moja. Atapokuwa anaziona zile picha, atapokuwa anaziona zile video, I say lazima apasuke. Na hasa kama alikuacha kwamba hemu nione kama ataweza kuishi bila mimi, I say atakuwa na jaka la roho ndugu yangu. Jambo la pili ambalo unabidi kufanya, hemu kaa utulie, tafuta wa pili ambaye ni bora zaidi yake. Hapa ninavyozungumzia bora zaidi yake, ni bora katika uzuri, ni bora katika pesa, ni bora katika maono, ni bora katika kuvaa, ni bora at everything. Tafuta aliye bora zaidi and piga picha, piga picha, posti. Hii mara nyingi inatutafishi sisi maex. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuacha mara nyingi tunategemea kwamba utakayempata atakuwa ni mbaya. Mara nyingi tunategemea kwamba utakayempata atakutesa kisaikolojia, atakutesa kiafya. Mwisho wa siku utaanza kuregret na kuanza kunikumbuka mimi. So ukipata bora zaidi yake inakuwa the best. Jambo la tatu ambalo unabidi kufanya ili kumpa jaka la roho ex wako, jitafute. Ninavyozungumzia kujitafuta ni kujitafuta kufanya mazoezi, kufanya kazi kwa bidii, kula vizuri, pata afya njema, kupendeza, kuvaa. Hakikisha unajitafuta maisha yako. Kuwa maradufu zaidi ya uliokuwa naye. Atajiona msalani na hilo dua lake baya alilokuwa anakuombea, kwa sababu Mungu sio wa mmoja. Jambo la nne ambalo unabidi kufanya kama muachwa, kama mtarakiwa, usimtafute kwenye simu hata siku moja. Don't try that business. Utaprove ni kiasi gani unahangaika kihisia, utaprove ni kiasi gani unahangaika kimaisha. Ukifanya hivyo utampa bichwa, atavimba. Mwisho wa siku ataanza kukutangaza mbele za watu kwamba unaona, ameanza kunitafuta, nilijua tu hawezi kuishi bila mimi. Sasa kumprove au kumhakikishia kwamba bwana, sikukuhitaji hata mimi, don't find her or him. Sisi ex tunapendaga tukiachana ututafute, lakini don't do that. Jambo la tano ambalo unapaswa kufanya kama mwachwa, kama mtarakiwa, usimblock. Katika Facebook, katika Instagram, katika Snapchat, katika WhatsApp, every social network ambao unajua upo, don't block. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapokuacha, sisi ma ex, tunakuwa tuna make follow up kuona unaendeleaje. Tunatamani sana kukaa karibu na wewe ili tuone unavyopata jaka la roho. Sasa prove wrong. Hakikisha humblock anywhere. Unaposti vitu vya maana kama nilivyosema mwanzo, unaposti umependeza, unaposti umekula vizuri, unaposti umepata bora zaidi yake, ili aweze kufahamu kwamba bwana we, mimi sikuogopi. Bwana we, wewe sio peke yako katika dunia, wapo zaidi yako. Bwana we, niliweza kuendelea maisha bila wewe. Japo hii ni ngumu kwa sababu tunapoachwa mara nyingi watu tunakimbilia kumblock aliyetuacha, kufuta picha zake, yani ili mradi tu usikae karibu naye ili ukaweza kuona kumuona na ukapata jaka la roho. Lakini kuwa na roho ngumu, usimblock ili aone ni kiasi gani huogopi. Jambo la sita ambalo unapaswa kufanya wewe kama muachwa mtarakiwa, kuwa na mipaka. Ninavyozungumza kuwa na mipaka, hakikisha anavyokupigia simu unajibu short, unajibu very very brief, kwa sababu ukianza kujielezea na kuonyesha ni kiasi gani umempokea positively, unamwaminisha kwamba unaweza ukampokea atapoomba msamaha. Sasa ili kuavoid that, jaribu kumjibu short, kumuonyesha kwamba I don't need you anymore. Akikuuliza unaendeleaje, sema naendelea poa. Uko wapi? Niko sehemu fulani. Unafanya nini siku hizi? Nafanya kitu fulani. Kwa nini? Unamuonyesha kwamba bwana, sina haja na wewe. Lakini pia weka mipaka katika simu, simu za usiku don't allow them, kwa sababu sisi ma ex, yes, sisi ma ex Ma legend, tunapokuacha mara nyingi tukataka kurudi, tunatafuta namna ya kudestroy yale mahusiano ulionayo sasa hivi ili tuweze kuingia kirahisi. Sasa tuna destroy namna gani? Ni kuanzia kupiga simu za usiku. Anajua uko na mwenza wako, anajua utakuwa unazungumza na mwenza wako. Kwa hiyo ili amlie timings, lazima apige simu za usiku. Mwenza wako akute simu iko busy, au mwenza wako aanze kupata doubt, kwa nini hizi simu zinapigwa usiku. Lakini pia weka mipaka katika maeneo yako unayoishi. Usimweleze unaishi wapi, kwa sababu sisi ma ex tuna jeshi letu la mtu mmoja. Tunaweza tukaja tukafanya fujo nyumbani, lakini pia tunaweza tukaja tukakutangazia madhaifu kwa yule uliyempata. So weka mipaka kuanzia simu, weka mipaka kuanzia unavyozungumza naye, weka mipaka katika makazi yako. Kwa kumalizia, usifanye hivi kumkomoa ex, fanya hivi kulinda maisha yako, fanya hivi kulinda afya yako. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu tena katika video ijayo. Kama hujasubscribe, make sure unabofya kitufe cha subscription na unabofya kitufe cha kengele kwa wale wanaotumia PC ili kuweza kupata notification au taarifa ya video zangu zijazo. Bye for now, see you in the next video. Make sure you don't miss it. Have a nice day.